Huenda umewahi kukutana na kundi hili la waimbaji wenye ulemavu wa macho ambao kwa umoja wao hutumia vipaji vyao kutumbuiza ili kujikimu kimaisha.
Ndiyo tumeifanya hii kwa sababu kuna wenzetu ambao wenye mfanano wetu wa sisi, yani kwamba watu wenye ulemavu nao pia wana namna yao ya utafutaji. Unamkuta mwingine labda yuko mtaani anatembea na mtoto, mwingine yuko mtaani amekaa labda barabarani, lakini sisi tukaona kwamba sisi tuna nini, tuna kipaji. Hiki kipaji yawezekana kabisa ikawa kivutio cha mtu akafanyaje, akavutwa akaleta chochote kile kwa ajili yetu. Ndio maana tukafanya hivyo. Kwa hiyo kwa ujumla tu ni kwamba kupitia kipaji hiki tunaishi Dar es Salaam.
Ni kweli, kazi hii ndiyo inayowapa riziki zao za kila siku, wakizunguka huku na kule katika maeneo yenye mikusanyiko ya watu.
Kuamua au kukutana kwanza ni kwamba tulikutana kwa sababu sisi hapo nao tuona, hata kama hatuoni lakini tumejaa ushulelizi, tuseme hivyo, kwa sababu mimi nimesomea sehemu fulani ambapo na mwingine akasomea amesomea. Kwa hiyo kupitia kusoma kwamba tumesoma boarding wote, na kwa sababu hiyo ina maana tulikuwa tunajuana, wengine tumekutana shuleni, wengine nimewakuta, wengine wamenikuta. Kwa hiyo katika kumaliza elimu hivyo tayari tukawa tumefahamika kwamba kumbe fulani ana elimu, ana kipaji hiki, ana kipaji hiki. Kwa hiyo tumekuja hapa Dar es Salaam kuja kukutana katika utafutaji wa maisha, tayari kila mtu ana idea na mwenzake kwamba fulani na fulani, kumbe tunaweza.
Waswahili wanasema hujafa hujaumbika. Ni kweli, kwani walizaliwa bila ulemavu huu, lakini kutokana na shida za dunia walijikuta katika hali hii ya kutoona.
Mimi ninapo historia na wazazi kwamba nilizaliwa niko mzima, lakini baada ya kutimiza umri wa mwaka mmoja kama na sehemu hivi, yani maana nimetembea nikiwa katika hali ya kuugua na kupelekea hali ya kutokuona, kwa maana surua ndio iliingilia kati.
Na huyu ni mke wa Bwana Mahige ambaye pia ni mlemavu wa macho. Safari yao ya kufahamiana ilianzia shuleni ambapo alipata ujuzi wa kufanya kazi mbalimbali ambazo wanaweza kufanya pia wanaoona, ikiwemo kazi za nyumbani, na baadaye akaamua kutengeneza familia na Bwana Mahige.
Kuna Watanzania wengine wanaweza wakajiuliza kwamba huyu mtu haoni, lakini kazi anafanyaje fanyaje kwa sababu mtu haoni. Lakini katika hali ya kusoma ukiwa pale shuleni unafundishwa kama watu wengine ambavyo wanaweza wakafundishwa. Kuna masomo ya upishi, masomo ya usafi unafundishwa. Na maana kama inapofika kwamba kuna somo la upishi siku hiyo mtaandaliwa vitu kabisa vya kupika, nyewe wanafunzi mnaletewa pale, mnaanza kupika huku mkisimamiwa na walimu. Na siku ya usafi mnafanya usafi kama kawaida, na wanawasimamia walimu, wanawaelekeza kwamba fanya hivi, fanya hivi. Ina maana kupitia kusoma, kupitia shule, ndio maana nikawa nimejua kama kazi hizi kama vile kupika, masuala ya usafi.
Japo ni mlemavu wa macho, lakini ametupikia dagaa ambazo ameunga vizuri, tena akatusongea na ugali. Wanafamilia tukaketi kuufinya ugali. Binti mdogo wa darasa la 6 ambaye amekuzwa na wazazi hawa ana kiu ya kusoma kwa bidii ili aweze kuwasaidia wazazi wake.
Mimi kwa majina naitwa Faraja Daniel Mahige, ninasoma darasa la 6 shule ya msingi ya Amani iliyoko Mzambarauni. Somo ninalofanya vizuri English, sayansi, hisabati na maarifa. Nijisikia vizuri sana. Ninatamani na mimi pia ninapokuwa mkubwa niwe kama wazazi wangu. Hata hivi nilivyo napenda niwe kama wazazi wangu, yaani niwe na kipaji chao. Sio mara moja au mara mbili, ni zaidi, na napenda kwenda nao huko wanakoenda, lakini kutokana na masomo haiwezekani. Niliwahi kwenda nao, ilikuwa ni Jumamosi. Nilienda nao kwa sababu Jumamosi wanabaki nyumbani hadi saa 6 au saa 7 mchana mchana ndo wanaenda. Niliwaomba niende nao wakakubali, nikaenda nao. Utafutaji wao sio mgumu sana na wala sio mwepesi sana. Kwangu mimi niliona ni kawaida kwa sababu ni muda niliende nao.
Lakini naona sio vizuri wanapokaa, kwa sababu wanakaa kwenye jua kali sana na sio vizuri kwa mwanadamu kukaa muda mrefu juani. Malengo yangu ya baadaye, natamani ninapokuwa niwe mwimbaji au niwe daktari ili kuwasaidia wazazi wangu. Nikiwepo nyumbani wanaweza wakanihitaji kuniagiza vitu kadhaa ninakwenda, au niwasaidie chochote. Anaweza akaweza anaenda sehemu akakosea, unamwelekeza. Ndio hivyo ninavyoishi nao, ndio wazazi wangu. Nanufaika vikubwa kwa sababu mimi baba yangu kutokana na elimu yake, nikitoka shuleni namuomba ananisaidia. Kwa hiyo ananisaidia vingi, hata kwenye masomo ananisaidia, ninapokosea wananisaidia. Kama watoto. Kwa wazazi wangu napenda kuwashukuru sana na ninawapongeza kwa sababu kutoka mdogo mpaka sasa hivi, kwa haraka kwa mtu wa kawaida hawezi kuamini kama nimekuzwa na wao. Lakini napenda sana kuwashukuru wazazi wangu, wamenisaidia nimekuwa vizuri na ninawapenda sana. Kwa Watanzania ninawashukuru kwa sababu hawajawahi kwenda wakakosa kabisa kitu cha sisi kula au kwenda nao shuleni au mavazi au kodi. Napenda kuwashukuru Watanzania na Mungu awabariki.
Shauku ya mtoto huyu ya kukuza ndoto zake inawaibua Fountain Gate Foundation, ambao husaidia watoto wenye vipaji wanaoishi katika mazingira magumu kufikia ndoto zao. Kupitia meneja wake Dennis Joel, anaamua kufunga safari toka Dodoma hadi Dar ili kutoa ufadhili wa binti huyu.
Binti Faraja Mahige tulimwona katika channel ya UTV. Tulipenda sana alivyokuwa na confidence, lakini pia kuangalia familia yake iko namna gani. Kwa kawaida sisi kama Fountain Gate Foundation huwa tunaangalia na kuwasaidia watoto ambao wana vipaji mbalimbali, lakini watoto ambao wanatoka kwenye mazingira magumu. Kwa kuona yale ambayo tuliona UTV, tukaamua kufuatilia katika familia yake na shule yake. Kwanza tulienda kwa familia, tukaongea na wazazi wake, tukaona uhalisia kwamba kweli wako katika hali gani. Lakini pia tulifuatilia shuleni, tukaenda shuleni, tukaongea na walimu, tukaangalia mazingira ya shule na tukaanza kufanyia process ya kuhama. Kwa sasa hivi yuko katika shule ambayo ni Fountain Gate Academy. Kule tunaendelea kumlea, lakini pia kukuza vipaji vyake. Tuna hakika kwa sasa sisi tunakuza vipaji, tutamsaidia kukuza vipaji vyake, lakini pia tutamsaidia katika masomo yake. Kwa jinsi alivyo na umri wake na umahiri wake na confidence yake, tunajua kwa hakika ataendelea vizuri.
Napenda kushukuru Fountain Gate Foundation kwa kunipa ufadhili wa kuja kusoma kwenye shule hii iliyopo Dodoma. Na nina imani kwamba hapa nilipo nitatimiza ndoto zangu ambazo nilizipanga tangu nikiwa mdogo, na imani zitatimia. Na tangu nimefika hapa mazingira ni mazuri, nimeyafurahia. Nimejisikia vizuri sana kwa sababu hawakunitenga kwamba sijui English, lakini tulikuwa pamoja. Hivyo hivyo tunaendelea. Wanapoweza wananielekeza, nisipoweza naomba wanielekeze, wananielekeza. Kwa hiyo najisikia furaha sana.
Daniel Mahige, mzazi wa Faraja, anamsihi binti yake azingatie masomo, huku uongozi wa Fountain Gate ukithibitisha maandalizi yote ya masomo yamekamilika.
Cha kwanza ninamuomba asome kwa bidii, atambue alichokuja kufanya hapa shuleni, maana si chakula. Kama ni chakula hata nyumbani kipo, kitanda nyumbani kipo, lakini masomo yaliyoko hapa ni masomo ya hali ya juu. Kwanza mazingira yenyewe tu ninavyotembea naona kabisa kwamba yanamhamasisha asome.
Ni hakika kuwa Mungu akikupa kilema anakupa na mwendo, kama ambavyo tumeona safari ya walemavu hawa wa macho ambao mbali na kuwa na hali hii bado hawachoki kupambana kila iitwapo leo. Haijalishi ni ulemavu wa aina gani ulionao, bado una nafasi ya kutumia ujuzi ama kipaji ulichonacho kujitafutia riziki, kwani kisichokuua kinakukomaza. Jina langu ni Mkwaji Masatu, tukutane tena wakati mwingine.